Kaka hapa anatokea Kilimanjaro, anasema miaka 9 alikuwa ni mkulima tangawizi na alikuwa na shamba la ekari 1, lakini nakwambia kila kilima anapata tu gunia 40 au 45.
Kwenye eka moja.
Ndiyo mtume. Anasema mke wake alikuja hapa akachukua maji na mafuta upako.
Nani alikuja?
Mke wake.
Ndio.
Wakaenda wakamwagilizia katika shamba lao. Sasa hivi anakuambia wameenda kulima, wamepata mavuno gunia 120.
Njoo brother.
Mtume anasema gunia 120 wamevuna, lakini bado mavuno yako mengi shambani.
Yaani amevuna gunia 120.
Ndiyo mtume.
Na bado hajaisha.
Bado hajaisha.
It's a breaking news.
Brother, unatoka Moshi umesema?
Nimetokea Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Ndio.
He's from Kilimanjaro. This man is from Kilimanjaro.
Ulikuwa ukilima unapata gunia 40.
40, 45, lakini baada ya mwaka jana mke wangu kuja hapa akachukua maji na mafuta, tukapeleka shambani tukamwagilia pale. Nashangaa mwaka huu kwenye mavuno nimepata gunia 120, lakini bado mazao yamebaki shambani.
Bado hujamaliza kuvuna.
Bado.
Pokea na wewe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila mashamba yako yatazaa sana.
Every farm will produce.
Biashara zako zitazaa sana.
Business will expand and produce much.
Tangawizi hii ni moja.
Look at the one.
Hii ni moja.
Hiyo ni moja.
It's a ginger, one ginger.
Ukaamua ulete zingine.
Nikaamua nikuletee kidogo upate ya chai.
Yes. Mke wako yuko wapi?
Yuko pale nyuma.
Mwambie hani njoo.
Hani naomba uje.
This man is from Kilimanjaro. He's a peasant. He had been cultivating ginger for 9 years without getting a good yield.
Tangawizi.
He had been getting for 45 sacks of ginger. But last year when his wife came to this ministry and take anointing water and oil, and they, after applying anointing water and oil from 45 sacks of ginger to 120 sacks of ginger, and the yield is continued. The crop It is non-stop.
Mavuno hayajaisha.
If they didn't finish the harvest in the field, it's continual.
Tangawizi, Limao.
The ginger. It's ginger
Tangawizi, limao.
And lemon.
Pokea na wewe mafanikio.
Receive a new prosperity.
Sikiliza.
Listen.
Hii ni tangawizi.
This is ginger.
Unaweza kuziona zilivyo.
You can see the way it look alike.
Sema amen.
Say amen.
Mama, wewe ndio ulikuja kuchukua mafuta na maji.
Ndio.
Ukamwaga kwenye mafuta kwenye. Sasa ndio ugundue watu wanalima, unalima wewe, unakula wengi.
She's the one who comes to No, understand. People are planting. You are planting. They are eating many without you understand.
Bila wewe kujua. Sema amen. Alafu mnakumbuka yule alikuwa anavuna
You remember the other one?
junia chache sana za mpunga.
He had a very few bags of
Hallelujah. Miaka mingi unaweza kulimia watu.
For many years you may be farming And many of you are eating from the same.
Unakula wengi. Maisha ya wengi Umebeba familia nyingine nyuma usijui.
Lives of many. You're carrying other families you have unaware.
Wanakula, wanaishi kupitia wewe.
They're eating, they're living through you.
Na kwa sababu waoni, unaona ni halali tu.
And because you don't see them, you think it's okay.
Lakini ungewaona kwa macho, ungewashtaki.
But if you've seen them with your eyes, you would have reported them.
Lakini huna sehemu ya kuwashtaki.
But you have nowhere to report.
Njoo hapa washtaki kwa jina la Yesu Kristo.
Come here and report them.
Watashughulikiwa kwa jina.
We'll work on them in the name of Jesus.
Biblia inasema kila ulimi utakainuka juu yako utahukumu.
It will be condemned.
Ninataka leo nitoe hukumu juu ya mikono inayocheza na wewe.
I'm going to condemn today over the hands that are playing with you.
Ninaihukumu kila mikono inayochezea familia yako.
I condemn every hand that is
Mikono ya giza inayochezea biashara zako.
the hands of darkness that are fighting, the hands that are playing with your that are playing with your work, that are playing with your marriage.
Ninaihukumu mikono inayochezea uchumi wako, inayochezea kazi yako, inayochezea ndoa yako. Kwa jina
In the name of Jesus.
Mnayo furaha.
Ndio.
Nenda mkaendelee kuvuna na mkafanikiwe zaidi.